Hello guys, mambo vipi? Ni leo tena, ni mimi yule yule ndugu yako, mjamaa wako Majitiririka. Nipo na mwendo wangu wa kuwatiririsha. Wa kuwatiririsha. Ninatiririka kinamna hii. Naitwa Majitiririka, naitwa Tilitili Tiririka, mzee wa kutiririsha. Leo nimekuja na mada moja. Mada ya leo inawahusu wakaka. Wakaka jamani. Wakaka jamani. Nazungumza na wakaka. Wakaka mnaweza mkasema kwa nini Majitiririka anadili sana na sisi wakaka? Hapana, sidili na wakaka. Nadili na watu wa jinsia zote, mwanamke na mwanaume. Kwa sababu tupo kwa ajili ya kujuzana. Na ili ujue ni lazima tujuzane. Mada ya leo ambayo iko mezani, ipo mezani, nikasema lazima nishiriki na wewe ndugu yangu, mpenzi mtazamaji, rafiki yangu unayenifuatilia, umeweka bando lako, sijui popote pale ulipo, upo wapi, unafanya shughuli gani? Unasema leo sasa nataka kumsikiliza Majitiririka, leo amekuja kututiririsha na nini? Leo nimekuja kuwatiririsha na kitu hichi, ni jinsi gani utavyoweza kumfanyaje? Kumfikisha mwenzi wako kileleni. Kumbe ni kitu rahisi sana mshikaji wangu. Unajua unasumbuka, unakunywa pombe kali huko, mnakula makushi huko, mnakula masmart jini, mnakula mavitu kibao ili tu upate nguvu, upate starter ya kwenda kumshughulikia mwenzi wako afurahi. Unasema leo mama mtu atafurahi. Salamu kwa washikaji zangu wote ambao mnasemaga mama mtu leo ataenjoy. Kweli mama mtu ataenjoy na anaenjoy kila siku, lakini kuna kitu ambacho nyinyi hamkifahamu, lakini kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kukujuza, basi tafadhali ambatana na mimi na utafurahia sana. Na kama utatoka hapo ukishanisikiliza, ukinielewa, ukitoka hapo ukienda kumfanyia mke wako au rafiki yako au mtu ambaye unakaribia kuingia katika mahusiano naye, ukienda kulifanya hili ni lazima utaenjoy na utakuwa mtu ambaye mwenye mahusiano ya kudumu na mahusiano yenu yatadumu vizuri tu. Okay, kwa hiyo sasa kitu ambacho mnaenda kukifanya ili mwenzi wako afike kileleni ni vitu viwili tu au vitu vitatu. Tafadhali vya kuvizingatia. Mwanamume unataka mwenzio aenjoy, mwanamke wako. Hivi kumbe wanaume ndo waga wanapendaga kutuonaga wanawake sisi tuna enjoy. Kwa sababu nimefanya uchunguzi wangu, nimegundua, nilichokigundua kwamba wanaume wengi hata wakiwa wapo katika lile tendo, kitu cha kwanza mimi waga nachunguza na nimefanya research nikapata majibu, lakini nikasema leo nitaenda kuwajuza wenzangu na nitaweka mezani, tutajadili. Itakuwa ni kitu ambacho cha kufahamika kwa watu wote, mimi na wewe na wengine wao ambao wapo. Cha kwanza, mwanamke anapenda kudeka. Mwanaume naomba ulifahamu hilo. Asili ya mwanamke ni kudeka. Cha pili, mtoto wa kike apendi kukolomewa. Mtoto wa kike yupo kama mtoto mdogo. Cha tatu, mtoto wa kike anapenda kubembelezwa sana. Yaani ni mtu ambaye anapenda kunyekenya nyekenya, yani anapenda kujinyekenya nyekenya, yani anajinyekenyeza. Unajua anajinyekenyeza. Yani ni mtu ambaye akishajua tu kwamba my baby hapa yani akishajua tu mpenzi wangu ananiendo, anajua kuendo. E bwana yani hiyo ni shida bro. Nakwambiaje utapata tabu. Yani utapata tabu. Kwa mwanamke, yani wewe mwanaume ambaye unataka mpenzi wako afike kileleni, cha kwanza jitahidi sana uwe unafahamu kitu kinaitwa kuhendo. Sawa? Sijui, haijalishi, nazungumza kwa watu wote. Kwa sababu wengi wao wanafahamu mwanamke ili enjoy ni lazima uwe na pesa. Kweli pesa ipo kipaumbele, lakini pia pesa hiyo hiyo unaweza ukawa nayo ukaitumia na mwanamke pia asienjoy au akafika pale wewe penye dhumuni lako au unapopataka mwanamke afike. Sawa? Kwa uweza kuwa una pesa lakini pia vile vile ukawa hujui kumwendo mwanamke au ukawa hujui kuendo. Kwa hiyo pia vile vile unaweza ukawa huna pesa lakini mwanamke akaenjoy, ukamwendo, akaenjoy, akahisi kama vile unafanyaje, kuna pesa imetumika pale mpaka yeye akaenjoy katika lile tendo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wewe kuhendo hujui, pesa huna, mapenzi hujui, tako mbili, kifua kule, Kama sio kutaka kumtoa mtoto wa watu mbavu za kifua kitu gani? Kuendo ujui, mapenzi ujui, pesa huna, kauli mzuri huna, kubembeleza ujui, kudekewa hujui, kubebisha hujui, kubebishiwa hujui. Vyote hujui. Unahisi mtoto wa kike huyu atafika kileleni? Au unahisi wewe unaweza kumfikisha mtoto wa kike kileleni? Kauli huna, mapenzi huna, kuendo hujui. Yaani hujui chochote, you are good for nothing. Hivi unafikiria mwanamke wako ataenjoy? Mwanamke wako ataacha kutoka nje? Ataacha kukuchiti? Ataacha kumkodolea macho na kumzungushia jicho rafiki yako? Ataacha kumtamani shemeji yake? Ataacha kugongwa nje akiitwa mara moja tu? Desturi ya mtoto wa kike ukipita barabarani ukiitwa mara moja hakuna kuitika wala kugeuka. Ukiitwa mara pili ndio unageuka. Na unaweza ukawa umeitwa mara moja lakini ukafanya nini? Ukasikia alafu ukavunga. Basi mtoto wa kike jamani, desturi ya watoto wa kike, mtoto wa kike anayejitambua lazima alinge jamani. Sio mwanaume, naongea na wewe mwanaume, sio kila unamwona mtoto wa kike barabarani ukamuita akakugeukia ukahisi labda kakugeukia kakusikia. Mwingine anakuwa ni kiziwi au mwingine ndivyo hivyo alivyo. Mwingine ukimwita mara moja kaenda, lakini desturi ya mtoto wa kike ni lazima alinge. Naongea na wewe mtoto wa kiume ambaye una tabia kukaa barabarani, ukimwona mwanamke kapita ps, ps, ukimwona mwanamke kapita ps, ps. Jamani, sio kila king'aracho dhahabu. Vingine ni English gold, vingine zimepakwa tu rangi. Kuna English gold, alafu kuna gold, alafu kuna dhahabu. Umeelewa? Alafu kuna silver. Silver original, hata upake mafuta yenye chemical kiasi gani ila haibadiliki ikawa nyeusi. Lakini ukiona unavaa silver alafu ukakuta inabadilika na kuwa nyeusi, ujue hiyo ni fake. Kwa hiyo sawa sawa na mtoto wa kike ambaye unamuita tu barabarani mara moja kaitika, ujue huyo ni sawa na silver fake. Sawa? Umeelewa eh? Au English gold fake. Kwa hiyo sasa ili uweze kupata uhalisia wa mtoto wa kike ni lazima uwe mstaarabu, ni lazima ujue kuendo. Cha kwanza, mtoto wa kiume, nakupa mbinu moja leo. Kama unajijua wewe pesa yako ni ndogo, alafu na mtoto wa kike ambaye unamuona unampenda, unamuhitaji, alafu unamuona na muonekano wa kutumia gharama ya pesa, alafu wewe pesa una. Nikuibie siri mshikaji wangu. Jitahidi kuwa na kauli. Kuwa na kauli, alafu usiwe na haraka, alafu kuwa mstaarabu katika kauli zako unavyoongea, kuwa na kauli mzuri. Unajua kuna kauli wakati mwingine ukiwa unamwambia mtoto wa kike, ana enjoy, unajua anahisi kama vile kakulalia kifuani, afu hapo bado hujamlaza kifuani. Kauli zako tu, mtoto wa kike mwingine kauli tu uko unaongea, hapo hujamshikashika tayari huku chini kushaloa tayari. Tayari kauli tu mzuri. Au anazungumza na wewe ambaye una pesa. Alafu unamuona mwanamke ana muonekano kwamba gharama zake ni pesa, lakini kauli zako pia zinaweza kufanya wewe ukaenda kumtumia huyo mtoto wa kike na ukaenjoy naye na akafurahia mpaka akakusifia, hey jamani, hongera baby, nimeenjoy. Na wengine hawezi kusema. Umeelewa? Ila ukikutana na mimi kama Maji Tiririka, mimi nakwambia baby, nimeenjoy, asante, hongera kwa wazazi wako, wamekufunza vizuri. Kwa hiyo jamani, ili uweze kumfikisha mwanamke kileleni, jitahidi mwanaume kuwa mbunifu, kuhendo, ujue kuendo na ujue kubembeleza. Acha ukali, mawazo yako yaache huko. Ukifika nyumbani, ishi kwa mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo tujitahidi kuendo, tujitahidi kubembeleza. Kwa leo naishia hapo, tutakutana tena katika vipindi vingine wakati mwingine. Chao.